Wasafiri kadhaa katika jiji la Nairobi katika maeneo na maeneo mengine humu nchini wamekashifu hatua ya wasimamizi wa magari ya uchukuzi wa umma kuongeza nauli baada ya kuanza kuzingatia masharti ya kupunguza idadi ya wasafiri ili kuzuia usambazaji wa virusi vya korona. Licha ya asilimia kubwa ya masharti kuanza kutekelezwa, tayari waziri wa afya Mutahi Kagwe ametoa wito kwa wahudumu wa matatu akiwataka wasiongeze nauli kwa wale ambao ni wananchi wa kawaida.
Siku moja baada ya serikali kutoa masharti kuwa watu wasiolazimika kufika jijini wasalie nyumbani ili kuzuia usambazaji wa virusi vya korona, idadi kubwa ya watu ilishuhudiwa katikati ya jiji la Nairobi na katika stesheni za kuabiri magari ya umma. Watu walionekana wakiendesha shughuli zao kwa kukaribiana kama kawaida, kinyume cha masharti ya kuwa katika umbali wa mita 1.5 kutoka kwa wenzao ili kuzuia maambukizi. Hata hivyo, magari ya uchukuzi wa umma jijini Nairobi yalizingatia masharti ya idadi ya abiria yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Hali ilikuwa vivyo hivyo mjini Eldoret, Migori na Kiambu, ambapo magari ya abiria 14 yalibeba abiria 8 pekee, huku usafi ukizingatiwa. Hata hivyo, magari hayo yaliongeza nauli kuziba pengo la viti vya abiria vilivyosalia wazi.
Watu 15, kibeba watu 15, alafu nabeba hiyo ngapi? Nabeba 1500. Kifika jioni gari nataka 8,000. Itakuwa tumeumia sana, inafaa tuangalie. Kama ni kufunga gasi, tufunge zote, watupe chakula na turudi kwa nyumba tukule.
Wanaongeza pesa ndio ifike ile kiwango. Kwa hivyo wananchi ndio wanaumia, si ndio? Kama kitu kama hii dawa kama hizi serikali inafaa kutununulia, tuwe tukipea kiosha watu mikono naye.
Hatua hii imewakera abiria.
Ilikuwa 700, saizi tunalipa 1200. So mi ningeomba tu watu wanajisafisha mikono, alafu wanavaa vizuizi, alafu wanalipishwa tu kawaida.
Hii process imeleta shinda juu fare za gari kitambo tulikuwa tunalipa 800, but saizi ni 1200.
Kwa sababu wanatetea wale ambao wameandikwa kazi. Wanasahau kuwa sisi watu wengi Nairobi hapa ni watu ambao wanategemea mkono yao. Unapokuja ndio unapata riski yako, usipoamuka una riski.
Na sasa waziri wa afya ametoa kauli ya serikali kuhusu hili la nauli.
Understand that the commuters they are carrying are not in the same position they were in prior to this. Some of them are not earning any money at the moment.
Wakati huo huo, sehemu za burudani na makanisa kadhaa jijini Nairobi yalifungwa mchana kutwa. Katika kanisa la Kikatoliki la Holy Family Basilica jijini Nairobi, hakuna aliyeruhusiwa kushiriki hata maombi ya kibinafsi ya mchana. Vincent Oduor, NTV.